Yaqulu al-Imam Ibn Hibban fi muqaddimati sahihihi, anasema al-Imam Ibn Hibban katika muqaddima wa sahihi yake, wa inna min luzumi sunna, wa inna min luzumi sunna, na hakika katika kulazimiana na sunna, tamamu salama. Wa inna min luzumi sunna,
Min luzum.
wa inna min luzumi sunna, wa inna min luzumi sunna tamamu salama, tamamu assalama. Hakika katika kulazimiana na sunna ndiyo kwenye utimilifu wa usalama. Ina maana usalama unaweza ukapatikana sehemu nyingine, lakini usalama huu hauna uhakika. Usalama wenye uhakika ni kwa yule mtu ambaye analazimiana na sunna. Hiki ni kipimo katika tasarufu zako zote za kidini, tasarufati zako zote za kidini. Ukitaka salama ya moja kwa moja, basi ni kulazimiana na sunna. Meleka ya ikhwan, fa inna min luzumi sunna tamamu salama, kwa hakika katika kulazimiana na sunna ndiko ambapo kunapatikana ukamilifu wa usalama. Wajima'ul karama, wajima'ul karama, na ndiyo mkusanyiko wa utukufu. Man lazimaha usim, man lazimaha usim, yule ambaye atalazimiana na sunna atakingwa na kila shari katika mlango wa dini. Man lazimaha usim, yule ambaye atalazimiana na sunna atakingwa na kila shari katika milango ya dini. Waman khalafaha nadim, waman khalafaha nadim, na yule mtu ambaye atakhalifiana na sunna atajuta tu, sawasawa majuto duniawia au ukhrawia. Tuelewana eh? Tayib, turudie tena kauli hiyo kwa wale ambao wananukuu. Anasema al-Imam Ibn Hibbani katika muqaddima wa sahihi yake, wa inna min luzumi sunna salama au tamamu assalama, wa inna min luzumi sunna tamamu salama, hakika katika kulazimiana na sunna ndiko kwenye utimilifu wa usalama. Hakika katika kulazimiana na sunna ndiko kwenye utimilifu wa usalama. Wa jima'ul karama, na ndio mkusanyiko wa utukufu, na ndio mkusanyiko wa heshima. Man lazimaha husin, yoyote ambaye atalazimiana na sunna atakingwa na shari, atakingwa na fitna, atakingwa na mabalaa. Wa man khalafaha nadim, na mtu ambaye atakhalifiana na sunna basi atakuja kujuta, imma an takuna nadama dunyawiya au nadama ukhrawiya. Sawa eh? Mtu yote ambaye atakuwa amekhalifiana na sunna basi huyo atakuja kujuta, ima majuto ya kidunia au majuto ya kesho akhera. Umeelewana vizuri eh? Tayib, hakadha qarara ulama sunna, hivi ndivyo ambavyo walikuwa na kariri wanawazuoni wa sunna. Wanawazuoni wa sunna walikuwa wanaitambua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maana hii, na hakika maneno yao kama sio kutajiwa kwamba ameegemezwa na watu hawa wa kawaida ambao ni wanawazuoni, basi unaweza ukasema maneno yao yanafanana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba ni maneno ambayo yametoka kwenye mishkatu nubuwa. Tuelewana? Tayib, yoyote ambaye atakuwa anafanya jambo la dini akakhalifiana na sunna, basi ajue hana uhakika usalama wa jambo lake. Tuelewana? Tayib, kwa nini nimeleta kauli hii katika munasaba huu? Limekuja swali la mmoja wa ikhwa, yeye anaulizia kuhusiana na hukumu ya maandamano, na yeye anasema kwamba habari zinazokuja kuhusiana na maandamano zinamchanganya. Ala haddi qawlihi, kwa kuzingatia kauli yake anasema hivi kwamba inaonekana Wasaudia Wanawaunga mkono wanaoandamana Syria dhidi ya utawala wao. Nasema kama nilivyomnukuu, sisemi ndivyo hakika. Watu wa Saudia wanakusudia serikali na wanawazuoni wao wanawaunga mkono waandamanaji wa Syria dhidi ya serikali yao. Wakati huo huo wanamuunga mkono Ali ibn Abdillahi ibn Man, rais wa Yemen, Abdullahi Saleh. Wakati huo huo wanamuunga Abdullahi Saleh, rais wa Yemen, dhidi ya nani? Dhidi ya raia wake wanaoandamana. Wakati huo huo wanawaunga mkono raia, wanaunga mkono utawala wa Bahraini dhidi ya waandamanaji. Sasa hali ikiwa kama hivi, muulizaji anauliza, hali ikiwa kama hivi, haitakuwa makatazo ya maandamano ni kwa ajili ya maslahi fulani? Sio makatazo ya maandamano kwa ajili ya maslahi ya kisiasa ya hawa watawala, ikiwa ni hukumu ya kisheria. Kwa nini kule Syria wanaunga mkono waandamanaji, huku Bahraini na Yemen wanawaunga mkono watawala dhidi ya waandamanaji? Sawa? Tayeb. Mimi jawabu niliyomjibu nimwambie hivi. Kwanza kabisa hatusadikishi hayo uliyonukuu. Hatukubaliani nayo ulionukuu kwa sababu hatuna uthibitisho nayo. Huu upande wa habari uliojibu ulioeleza. Lakini kuhusiana na swali sisi tunajibu hukumu ya kisheria inasemaje kuhusiana na masala haya? Hukumu ya kisheria inasemaje kuhusiana na masala haya uliouliza? Bighadhi nadhar, watu wanafanya nini? Naeleweka vizuri kabisa? Bila kuangalia watu wanafanya nini. Sawa sawa, wao ni wanawazuoni, wao ni watawala, wao ni raia wa kawaida. Hatuangalii wao wanafanya nini, tunaangalia sheria inataka nini. Tuelewana vizuri? Tayeb. Nikamwambia katika jambo la kwanza kabisa, hatupimi jambo la dini kwa vigezo vya kibinadamu. Kwanza, watu wanafanya nini? Pili, natija ya kile wanachokifanya. Ikitokea kwamba maandamano yameleta natija, haitakuwa hoja ya kisheria kuthibiti kwa maandamano. Tuelewana vizuri? Tayeb. Kwa hatutapima jambo hili ambalo umelieleza kwa sababu ya watu wanafanya nini, watu wamefanikiwa vipi. Tutapima Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia inasemaje? Wazi eh? Jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni kwamba Uislamu unapohukumu juu ya jambo, basi huwa hukumu yake ule Uislamu inakuwa ni mbele zaidi bila kuangalia kwa mtazamo wa kibinadamu kwamba hapa patakuwa pana manufaa au pana madhara, kwa sababu watu wa maandamano wana mtazamo kwamba kumepatikana natija kubwa katika maandamano. Sasa mtazamo wa sheria hauangalii umefanya alafu umefanikiwa kiasi gani, ili iwe ni dalili ya kujuzu kile kitu. Umeeleweka vizuri hapo? Hii jawabu ni tofauti na jawabu la kwanza. Umeelewana vizuri eh? Kuna tofauti kubwa kabisa. Jawabu la kwanza tunaangalia Qur'ani na Sunna inasemaje. Jawabu la pili, hatutathibitisha sheria eti kwa sababu kuna manufaa yaliyopatikana kwenye lile jambo. Na kanuni ya wanazuoni wa usuli maarufu katika mlango huu anasema darul mafasidi muqaddamun min jalbi almasalih, kuondoa madhara kunatangulizwa zaidi kuliko kuleta masalih. Ikiwa kama kuna mtu anaona kuna maslahi katika jambo fulani, lakini ndani yake kuna madhara pia yanapatikana kwenye jambo lile, sheria inaharamisha jambo hilo. Na nikamtolea mfano wa pombe. Pombe, miongoni mwa aya zilizokuja kwenye pombe, wayasalunaka anil khamri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie katika pombe kuna madhambi makubwa, lakini pia kuna manufaa kwa watu, lakini bado hukumu ya pombe haijawa ni halali. Tunaona vizuri. Na mfano wa kimazingira katika hilo kwamba ikitokea au katika mazingira tuna hukumu wote wenye akili timamu katika biashara ambazo sasa hivi haziumbi katika kuuza kwake na kupata faida. Biashara ya kwanza pombe, kwa mtu mmoja mmoja, kwa serikali, kwa matabaka mbalimbali. Katika biashara ambazo ukifanya biashara una uhakika wa kuuza, pombe ya kwanza.
Katika vitu ambavyo havina jasho, faida yake ipo nje nje, riba. Kwa sababu riba unapeleka tu pesa yako katika shirika, alafu unapata faida, ile pesa haidhuriki na chochote. Tuelewana? Ukienda benki nako ukaweka, unapata riba, wala ufanyi jasho lolote. Ni faida ambayo haina jasho lolote, ukiweka tu unapata. Tuelewana? Tayeb, madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya tunaona vijana wengi tena maal asaf, vijana wa Kiislamu walikuwa ni watu wa kuamka kwenda kukaa vijiweni. Walipokwenda vijiweni wakapeana dili za mambo ya madawa ya kulevya. Baada ya siku mbili tatu unamkuta kijana kanunua nyumba, kanunua gari, ana gari ya kutembelea na gari za kufanyia kazi. Faida ya nje nje kwa kazi ndogo kabisa. Je, haya mambo matatu hukumu yake nini kwenye sheria? Haramu. Au kuna ikhtilafu? Hakuna ikhtilafu juu ya uharamu wa riba, hakuna ikhtilafu juu ya uharamu wa madawa ya kulevya, hakuna ikhtilafu juu ya uharamu wa nini? Wa pombe. Lakini ukiangalia kwa mtazamo haraka haraka maslahi yake tena ya wepesi yasiyokuwa na tabu. Tuelewana? Lakini Uislamu kwa heshima na taadhima ya sheria yake na ukina wa kuangalia mbali sheria yake imeharamisha hivi vitu vyote, kwa sababu utanufaika wewe na madawa ya kulevya wakati unadhuru akili za watu wangapi? Unaleta usumbufu kiasi gani kwenye jamii kwa madawa ya kulevya? Unaelewana eh? Pombe ndio hivyo hivyo, vile vile jambo la riba, kwa sababu lipo katika ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala, neema ya miji inaondoka. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hatutaangalia manufaa kwa sababu jicho letu limeona manufaa. Tuelewana vizuri ya ikhwan? Tayeb. Na mengineyo mengi ambayo tumeeleza, lakini maneno haya ambayo ametaja al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake yanafunga mlango huu. Hakika katika usalama uliokuwa timilifu kabisa ni kulazimiana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa, kwa sababu mtu atakayelazimiana na sunna atakingwa na shari zote, na yule mtu ambaye ataikhalifu sunna atakuja kujuta. Tuelewana vizuri ya ikhwan? Tayeb. Ma maana wal asri? Naam.
Allah anaapa kwa zama, ima wakati wa alasiri.
Naam. Nani mwingine atamsaidia? Ma maana wal asr? Naam ya akhi. Zama. Jawabu hilo unalolitoa bado pana kipengele kimeachwa. Naam. Aiwa.
Zama za wakati wa alasiri au umma wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Au
umma wa Mtume sallallahu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
hatukusema hivi. Naam.
Ina maana mbili.
Ina maana mbili. Tayeb.
Maana ya kwanza kama alivyosema Katada kwamba ni kwa maana ya swala la asiri,
Kama alivyosema Qatada ibn Di'ama, wal asri bimaana waqtu salati al asr. Na tukataja zimekuja dalili nyingi ambazo zinaigusa swala la asr. Sawa? Tayeb. Tafsiri ya kwanza hiyo. Tafsiri ya pili
kwa maana ya zama.
zama, mpaka tukawa tunasema muhaddithul asr. Tunasema muhaddithul asr, yani mwanazuoni mkubwa wa hadithi wa zama hizi. Kwa hiyo neno asr hapa inatumika kwa maana zama. Tayeb. Naam. Wanadamu wote wapo hasarani. Wanadamu wote wapo hasarani isipokuwa watu wanne. Watu wenye sifa nne. Ya kwanza al-iman. Al-iman. Ma maana al-iman fi hadhihi al-aya?
Muamini Allah tabaraka wa taala,
Katika aya hii imani hii imekusudiwa kitu gani? Au chimbuko lake ni nini? Naam.
Subira,
La.
ilmu
Al-ilmu. Al-ilmu. Tumetaja maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tuelewana? Tayeb. Alama ya pili. Alama ya pili ya sababu ya kuokoka. Naam.
tena matendo mema,
kufanyia kazi elimu,
Al-ilmu na kuifanyia kazi elimu. Inawezekana kwa sababu kufanya matendo mema, lakini ambayo anaambatana nini? Hiyo imani au hiyo elimu. Tayeb. Sababu ya tatu. Sababu ya tatu.
Wengine mbona mshiriki ya ikhwan? Naam, alafu
Kuhusiana subira.
kabla ya hiyo
Dawatu ilayhi.
ad-da'watu ilayhi min qawlihi ta'ala wa tawasaw bilhaqqi, walhaqq huna at-tauhid, at-tauhid wazi. Tayyib, sababu ya nne, sababu ya nne, wengine waliobaki. Naam,
As-sabr ala hadha fihi.
as-sabru ala al-adha fihi, kuvumilia kutokana na maudhi ambayo yanapatikana katika hilo. Takallama al-Imam ash-Shafi'i mimma nusiba ilayhi wala yathbut, qad dhakarna dhalik, wala yathbut dhalik. Tayyib, madha qala au madha nusiba ila al-Imam ash-Shafi'i min hadhihi al-aya, pamenasibishwa nini kwa Imam Shafi'i kutokana na aya hii? Naam,
Maneno yake Imam Shafi kusema laiti kwamba hii aya ingetangulia kushuka ingekuwa inawatosha waumini.
aiywa, laiti kama Allah asingeshusha chochote, asingeshusha hoja yoyote kwa waja wake isipokuwa sura hii, basi ingewatosha. Lakini tumesema maneno haya hayajathibiti kwa Imamu Shafi'i. Tunaona? Tayib, na mtu ambaye anadai amethibiti atufidishe faida hiyo, atufidishe faida hiyo eh? Lakini maneno haya hayajathibiti kwa Imam Shafi'i, japo kuwa watu wengi wanayataja kana kwamba ni maneno ya Imam Shafi'i. Tayib, a'udhu billah, yananasibishwa kwa Imam Shafi'i, lakini tatizo kwamba uthibiti wake una shaka.
Ananasibishwa kwa nani?
Ni kweli anasibishwa kwa Imam Shafi'i, lakini uthibiti kweli Shafi'i yani kwa sanad muttasil kwamba Imam Shafi'i ndio amesema maneno haya, hapo na gogoro. Wazi eh? Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Surat Takaathur. Yaqulu al-Allama Abdul Rahman ibn Nasir as-Sa'di, yaqulu Allah ta'ala muwabbikhan ibadahu, anasema Allah mtukufu kwa kuwalaumu na kuwakosoa waja wake, ani shighalihim au ani ishtighalihim amma khuliqu lahu, kutokana na kule kupuuza kwao kujishughulisha na lile ambalo wameumbwa kwalo. Anawalaumu Allah subhanahu wa ta'ala waja wake kwa ile tabia ya kujishughulisha kwao au kwa kupuuza kwao kutokana na kujishughulisha na lile ambalo limepelekea waumbwe. Lawama, ukosoaji wa Allah upo kwa waja kwa jambo hili. Wazi eh? Tayeb. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, min ibadatihi wahdah, kutokana na wao kupuuza kwao kujishughulisha na kumwabudu yeye Allah peke yake, la sharika lahu, asiyekuwa na mshirika, wa maarifatihi, na kule kupuuza kwao jambo la kwenda kumjua Allah tabaraka wa taala, wal inabati ilayhi, na kule kujishughulisha kwao kuto kutaka kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqdimi mahabbatihi, Allah pia akawalaumu waja kwa kule kuto kujishughulisha katika kutanguliza mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay, juu ya kila kitu. Yani hapa mafuhumu ya maneno haya, mafuhumu muakis, yanayotakiwa ni haya yote ambayo binadamu wamejishughulisha wakaacha kuyafanya. Yanayotakiwa yanatakiwa kwa mja au ametanguliza mapenzi yake ya kumpenda Allah kuliko mapenzi yake katika kila kitu. Sawa sawa, ikiwa anatafuta elimu, anatafuta mali, anatafuta madaraka, anaishi ishi tu kwa kawaida, muda wa kuwa hilo jambo analipenda zaidi kuliko Allah, huyu atakuwa anaingia kwenye makemeo haya. Na muda wa kuwa jambo hilo litakuwa linamshughulisha zaidi kuliko hili la Allah, naye atakuwa anaingia kwenye makemeo haya ambayo Allah ameyataja kwenye sura hii. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba unatakiwa utangulize mapenzi ya Allah, utangulize kupenda kutubu kwa yale ambayo umeyafanya mbele ya Allah, unatakiwa utangulize jambo la kumjua Allah tabaraka wa taala pamoja na kumwabudu yeye peke yake, kinyume na kitu chochote. Vile vile utangulize yale yote ambayo ameamrisha Allah dhidi ya kitu chochote duniani, ili usiwe katika wale waliotajwa ndani ya sura hii. Tuelewana vizuri? Wazi?
Tayeb. Faqala Allah tabaraka wa taala alhaakum. Alha fi'l madhi, kitendo cha wakati uliopita. Mmeshughulishwa, mmefanyiwa lahawi, mmefanyiwa yani mmepumbazwa, mmeshughulishwa sana. Alhakum, imewashughulisheni sana nyinyi, atakathur, kujilimbikizia. Kitu gani kujilimbikizia? Ukisema mali, basi watu ambao watakuwa wanataka kujilimbikizia madaraka hawaingii. Ukisema madaraka, wale ambao wanataka kujilimbikizia elimu na elimu na elimu bila kufanya kazi hawaingii. Ukisema dunia, basi wale ambao wanajilimbikizia elimu hawaingii. Tuelewana eh? Hapa Allah ametumia uwezo wake wa kiungu kuashiria kwamba anazungumza neno dogo yaingia yoyote, neno fupi yaingia hayo yote ambayo utakuwa unakusudia kuyataja kwenye mlango huu. Alhaakumut takathur. Atakathuru ala madha? Chochote unachokitaka kiingize hapo. Umeeleweka vizuri? Mmeshughulishwa sana na kujilimbikizia. Ungesema mali tu, watu wanaojilimbikizia madaraka ungepatia pa upenyo wa kupitia, pakaachwa hapo ili kiingie kila kitu ambacho mtu anajilimbikizia, akaacha dhikri ya Mola wake. Wazi ya ikhwan? Tumeelewana? Tayeb. Faqala al-Imam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di an dhalika al-madhkuru, mmeshughulishwa kutokana na hicho kilichotajwa, at-takathur, na kujilimbikizia, walam yadhkuru al-mutakathiru bihi, na Allah hapa hakutaja hicho mnachojilimbikizia. Allah kukitaja mnachojilimbikizia, liyashmula dhalika kullu ma yatakatharu bihi almutakathirun, ili ienee aya hii kwa kila kile ambacho watu huwa wanajilimbikizia. Na hakika ukiacha jambo la akhira, hakuna chochote cha dunia ila watu wanataka ziada na ziada na ziada. Hivi jamani, mwenye nyumba moja katosheka na nyumba yake moja ilionayo, anatafuta na ya pili, wakati kabla hajawa na nyumba, sasa mimi nahangaikia sehemu ya kuweka ubavu tu, nikipata sehemu ya kuweka ubavu basi mimi nitakuwa darasani kila siku. Alipopata sehemu ya kuweka ubavu, hapo unajua mbele ni barabarani hapa. Sasa sehemu hii tusipoweka fremu itakuwa tunaitumia ardhi ya Allah bila sababu. Ametoka kwenye kuweka ubavu anaingia kwenye biashara. Tuelewana? Hivi ndivyo ambavyo alivyo mwanadamu, wala yamlau fahu illa turab. Lau kana libni adamu wadiyan latamanna an yakuna lahu wadiyani. Mwanadamu angekuwa na jangwa moja angetamani awe na majangwa mawili. Wala yamlau fahu illa turab. Kinywa cha mwanadamu kwenye kuhaha kutafuta dunia hakizibwi, hakijazwi ila na udongo wa kaburini. Anapokufa kama alivyotaja Allah katika aya hii, hatta zurtumul maqabir, tahamaki makaburi haya. Hapo sasa huwezi tena kuhangaikia dunia, takathuru zako zote zimekwisha. Wazi ya ikhwani. Alafu katika vitu vibaya katika hili, kufanya takathur alafu kuivesha sura ya dunia. Afwan, kufanya takathur alafu kuivesha sura ya dini. Mtu anafanya takathuru ya mambo yake ya dunia na nia yake mbaya, alafu anavesha sura ya nini? Ya dini. Bwana, mbona unaendelea kushughulishwa na dunia shehe, hatukuoni kabisa. Shehe, unajua kuna wajibu wa hija. Sasa mimi nahangaika ili nikusanye pesa niende wapi? Hapo unamkumbusha kwamba alikuwa darasani, aonekana darasani. Akayapa uhalali yale anayoshughulikia kwa ibada ijayo ya hija. Muulize mwaka gani unakwenda hija? Utamuona kanunua gari, kanunua nyumba, kafanya kadha kadha. Shekhe, ile hija vipi? Au unajua pesa ya hija inatakiwa iwe na utulivu sana. Sasa sisi bado tunaendelea kushughulishwa na, atatoa sababu sababu sababu. Alhaakumut takathur. Na tunataka nini cha kutuambia kinyume na maneno haya? Tunaelewana vizuri? Tayeb. Usalama upo vipi hapa? Unapoambiwa alhaakumut takathur, fanya taklili ya takathur. Alafu geuka upande wa mambo ya akhira, ndiko kunakotakiwa kufanya takathur. Yaeleweka vizuri ya ikhwani? Geuka upande huo uliopo wa kufanya takathur ya dunia, geuza shilingi upande wa pili, fanya takathur ya mambo ya akhira. Namna gani ndugu yangu Kabichi unafanya takathur ya mambo ya akhira?
Namna gani utafanya takathuri ya mambo ya akhera? Si njia uliokuwa unafanya kwenye dunia. Ina maana kama ulikuwa na nyumba moja, tafuta pili. Wewe ulikuwa na swala, una swali ya swala ya fardhi, una sunna, tia na sunna kwenye swala zako. Ulikuwa una swali swala za mchana tu, weka na za usiku. Tuelewana vizuri? Ulikuwa una tabia ya bughudha na Waislamu wenzako, mlani sheitani, safisha nia, jilazimishe kucheka na Waislamu wenzako. Hiyo ndio takathuri ya akhera. Unafungua milango ya kuzidisha mema yako ulionayo. Anasema al-Allamatu as-Sa'di, wa yaftakhiru bihi al-muftakhirun, yaingie hapo yale ambayo wanajifakharisha kwayo wenye kujifakharisha, min al-amwali, kama vile mali, wal auladi, na watoto, wal ansari, na watetezi, waljunudi, na majeshi ya kukulinda, walkhidam, na watumwa ambao unawatumikisha, wafanyakazi ambao unawatumikisha. Hivi vyote inabidi uviachane navyo. Waljahi, pia na cheo na madaraka, wa ghairi dhalika, na vinginevyo, mimma yuqsadu minhu mukatharatu mimma yuqsadu minhu mukatharatu kulli wahidin lilakhar, miongoni mwa vitu ambavyo inakusudiwa mtu kujilimbikizia na kujifakharisha kila mmoja dhidi ya mwenzake. Hapa vitaingia hivyo vyote kwa sababu Allah ametaja fi'li, akawataja wahusika wa fi'li, alafu akaondoa mafuulun bihi. Ishara nini? Ishara nini? Ishara ya umum. Hadhfu al-ma'mul yufidu al-umum. Tuelewana? Kuondosha yule mtendewa katika kitendo chenye mtendaji, ambapo palikuwa pana lazima kuja mtendewa, mtendewa akaondoka, basi hapa inafidisha kila kilichokusudiwa. Mfano wake kama katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum, atakapokuwa ameswalisha mmoja wenu au ameswali mmoja wenu. Hapakutajwa swala ya dhuhuri au swala ya asri au swala ya sunna au swala ya fardhi. Hukumu yake kila kinachoitwa swala hapo kitaingia, kwa sababu pameondolewa mafuulun bihi kwa ajili ya lengo la kufidisha nini? Umum. Kwa alhaakumut takathur, ma huwa almutakathir? Mmeshughulishwa na kukusanya. Kipi hicho kinachokusanywa? Kimeondolewa kinachokusanywa, ili kila kile ambacho kinamshughulisha mtu katika kukusanya kiingie hapo. Tunaona vizuri? Naeleweka vizuri ya ikhwan? Kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, alhaakumut takathur, mmeshughulishwa mno na kujilimbikizia dunia. Allah tabaraka wa taala anakusudia wanadamu ambao wameshughulishwa na dunia wakasahau mambo ya akhira. Wanasema ahlul ilmi, ay shaghalakum takathur bil amwali, mmeshughulishwa kule kujilimbikizia mali, wal auladi, na watoto, watafakhuri, na kujifakharisha, bikatharatiha, kwa wingi wa mali na watoto, wataghalubi fiha, mmeshughulishwa na mtu kushinda kwa watoto alionao, kushinda kwa mali alionayo, wal istikthari min tahsiliha, na mtu kufanya pupa katika kukusanya kupata mali, an taati llahi wal amali lil akhirah, mmeshughulishwa na hivi kutokana na kumtii Allah na kufanyia kazi akhira. Tamaki wameendelea wanadamu hivyo, hata zurtumul maqabir, tahamaki ghaya yenu, ukomo wenu, mkatahamaki tayari mmekwisha kuingia kwenye makaburi. Sawa? Msikilize Abdurrahman ibn Nasir Saadi anasema nini katika maneno haya. Sheikh Saadi anasema hivi, fastamarrat ghaflatukum, kule kughafilika kwenu kukaendelea, walahawatikum, na ule mchezo wenu, upuuzi wenu ukaendelea, watashaghulukum, na kule kujishughulisha kwenu na dunia kukaendelea, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkatahamaki mmeingizwa kwenye makaburi. Fankashafa hinaidhin lakumul ghita. Allahu almusta'an. Tahamaki hapo mkawa mmefungukiwa lile pazia ambalo lilikuwa limefunika macho yenu, limefunika ubongo wenu, limefunika hisia zenu. Hamna hisia za akhera, akili haina kazi ya akhera, macho hayaoni akhera. Tahamaki mkaja kufunuliwa lile pazia. Sawa? Mlipofunuliwa pazia, Walakin ba'dama ta'adhara alaykum istinafuhu, lakini pazia hili limefunuka baada ya kuwa imekuwa ni udhuru tena nyinyi kuanza upya kwa ajili ya kuyatenda haya. Tunaona vizuri? Tayeb, katika sura Qaf Allah tabaraka wa taala anasema fakashafna anka ghitaaka, tukakufunulia pazia lako ambalo lilikuwa linakuzuia kuiona akhira. Fabasaruka liyawma hadid, jicho lako leo ni kama chuma vile, linaona kwa umbali na kila kitu kwa uhalisia wake. Tuelewana eh? Allah tabaraka wa taala katika suratu Al-An'am anawataja watu ambao hawakuwa wamefanya matendo mema ambayo yalikuwa yameanzwa kabla ya hapo kwenye kuzinduka huku. Sawa? La yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Hii ni ishara kwamba haya matendo tunayotenda yana muda wake. Yana muda wake. Itafikia wakati utakuwa una hamu ya kuyaanzisha matendo mema kabla ya kufunguliwa ili pazia, kabla ya kuzuru kwenye makaburi. Muda wake umefika. Allah amechomoza jua kutoka magharibi kwenda mashariki. Hapa hata kama utaanzisha tendo jema halina nafasi. Sasa sisi ina maana hapo nitafanya ina maana hapa patakuwa pana majuto. Kwa hiyo mtu aseme kufa bado bwana, umri upo bwana, uhai tunao, afya ipo. Hapana, haya matendo yana mwisho. Huku kuanzisha matendo kunatakiwa sasa una nguvu, sasa una akili, sababu itafikia wakati inawezekana na nguvu zako na akili zako, mlango wa kuanzisha matendo unafungwa. Watakaonufaika na matendo ni wale ambao waliyafanya kabla. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku ambayo zitakuja baadhi ya alama za Mola wako. La yanfa'u nafsun imanuha, nafsi haitanufaika na imani yake. Lam takun amanat min qablu, nafsi ambayo ilikuwa haijaamini imani hiyo hapo kabla, au kasabat fi imaniha khaira, au haikuchuma kheri kabla ya wakati huu. Na wakati huu jua litakapotoka upande wapi? Magharibi. Hili jambo halipo kwenye elimu ya yoyote, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili alijui lini litatokea. Sasa mtu akapata sisi bado bado bado, hii ni ghaibu ya Allah. Anaweza siku yoyote akachomoza kwa uwezo wake, akalichomoza hili, ukajuta kuanzisha tena matendo ambayo wakati huu utakuwa na yakini, lakini matendo aliyoanzishwa wakati huu hayana manufaa. Wazi eh? Tayib, akasema al-Allamatu as-Sa'di, wa dalla qawluhu, na ikajulisha kauli ya Allah tabaraka wa taala, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkahudhuriki mkatembelea kwenye makaburi. Anna albarzakha darun, hii ni ishara kwamba kaburini pia ni nyumba ya makazi. Wal almaqsudu minha, ambayo pia inakusudiwa watu watengeneze nyumba hiyo, ambapo lengo lake nyumba hiyo annufudhu ila dari al-akhirah, ni mapito transit kwa ajili ya kuelekea kwenye nyumba ya akhira, ni kituo tu cha muda fulani. Lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sammahum zairin, amewaita hawa wanaopitia hapa ni wazuruji, ni watembeleaji. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mkazuru kwenye makaburi, mkapita kwenye makaburi. Akasema walam yusammihim muqimin, Allah hakuwaita hawa ni wakaazi wa hapa makaburini. Sawa? Tayeb. Katika tafsiri ya aya hiyo, ai hatta adrakakumul mautu, mpaka ukawafikieni umauti, wa antum ala tilka alhali, na nyinyi bado mpo kwenye shughuli za dunia. Umauti unakuja bado mnahangaika, upo katika kuchimba msingi wa nyumba ya 12. Unalala kipande gani katika nyumba hiyo? Upo kwenye nyumba 12, unapolala wewe ni wapi? Ukimuuliza swali hilo atakwambiaje? Tunajenga kwa sababu kuna ndugu zetu wana makazi, hizi nyumba zitawasaidia ndugu zetu. Kodi ya chumba bei gani? Au ndugu zako ambao wanasaidiwa na nyumba, kodi ya chumba bei gani unatoza? 50,000. Sio nyumba Ilala au nyumba ya Kinondoni, ama ikiwa Kariakoo chumba kwa mwezi 70,000 mpaka 90,000 mpaka laki. Tuelewane? Msaada gani sasa unaotoa hapo? Wakati mwanzo unajenga, ulipoona shughulishwa na wenzako waumini wakakukumbusha, shehe, mbona spidi hivyo? Tunasaidia ndugu zetu wasiokuwa na makazi. Tuelewane?
Wallahi shetani mbaya, shetani ni mbaya sana, shetani mbaya sana, anakupambia uovu mpaka uone wema, tena uone una haki ya kuusimamia uovu ule na ukaacha mambo ya akhira. Aadhana Allahu min sharri dhalik. Faqala Allahu tabaraka wa taala, akasema Allah jalla wa ala, kalla sawfa ta'lamun. Yaqulu al-allama as-Sa'di fadalla dhalika ala al-ba'th. Kipande hiki hata zurtumul maqabir kinajulisha kwamba kuna kufufuliwa, waljazai ala al-a'mali. Kipande hiki pia kinajulisha kuna kulipwa katika matendo. Nitakuulizeni swali hili, darasa lijalo nitakuulizeni swali hili. Hatta zurtumul maqabir, ahlul ilmi wamezalisha faida ngapi? Sawa? Kwanza, makaburi ni nyumba, barzakhi ni nyumba, lakini ni transit. Tuelewana? Faida nyingine kwamba hiyo nyumba au maisha haya yanafidisha kuna kufufuliwa, vile vile yanathibitisha kuna kulipwa kutokana na matendo. Sawa? Fi dari baqiyatin ghairi nafia thania, kwa ajili ya kujiandaa kwenye nyumba yenye kubaki ambayo haiishi nyumba hiyo. Walidhalika tawaadahumullahu biqaulihi, kwa ajili hiyo Allah akawakemea, akawaonya kwa maonyo makali, akawakemea kwa makemeo makali, akasema kalla, sivyo hivyo mnavyofanya, hayo mnayoyafanya sio sawa. Katika Suratul Mu'minun Allah anasema hivi, kalla, sivyo hivyo, innaha kalimatun huwa qailuha. Hayo maneno yote, hoja zote anazozitoa, na hapa Allah anamnukuu anaposemaje, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ewe Allah nirejeshe mimi tena duniani, nataraji mimi nikirudia duniani nitakwenda kufanya mema katika yale niliyoacha. Hebu intabihi ma'i min hadhihi al-aya, zinduka, zinduka ya kabichi. Amesema Allah kumnukuu huyu mtu mwenye kujuta, rabbi irji'uni la'alli arji'u ila habibati, hakadha, rabbi irji'uni la'alli arji'u ila baiti, rabbi irji'uni la'alli arji'u ila auladi, rabbi irji'uni la'alli arji'u ila amwali. Ndivyo alivyosema hivi. Wakati huo mali ukumbuki, mke mzuri mkumbuki, watoto wako wakumbuki, nyumba yako uliyokuwa unaifakharisha nayo dunia hukumbuki. Unachokitaja hapa ni yale yale uliyokuwa na usio hapa duniani. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, Allah nirudishe nikatende matendo mema, fima taraktu, katika yale niliyoacha. Allah ambia kalla, sivyo hivyo, innaha kalimatun huwa qailuha, ili ni neno tu amelisema yeye mwenyewe. Wa min waraihi barzakhun, baada ya kifo hiki anakutana na maisha barzakh, kaburini, hapa tulipo. Na katika sura hii ambayo tunasoma Allah anasema kalla, sivyo hivyo, uko kushughulishwa na dunia sivyo hivyo, anakosea huyu, hayupo sawa sawa, njia anayopita sio ya sawa. Wadhi ikhwan. Tayyib, akasema Allah tabaraka wa taala, saufa taalamun, kwa hakika hayo mnayoyakimbia kuyajua, mnakimbia kuyafanyia kazi, hakika yake mtakuja kujua. Saufa taalamun, kwa hakika mtakuja kujua. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo, taswira hizo mlizonazo zina makosa. Saufa taalamun, kwa yakini kabisa mtakuja kujua. Kalla, sivyo hivyo mnavyofanya. Lau taalamuna, lau mtakapokuja kujua, ilma alyaqini, elimu yenye yakini kabisa. Kama ulikuwa umepandikiziwa shubha, wakati huo shubha hazina kazi. Kama ulikuwa umepandikiziwa batil, wakati huo batil zote hazina kazi. Hapo patakuwa pana yakini kabisa. Wale watu ambao wanaitengeneza dunia ya watu kwa jina la dini, wanaitengeneza dunia ya watu kwa jina la dini, wallahi siku hii ni siku nyeti sana, na siku hii itakuwa nzito sana kwa watu kama hao. Mimi nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, hakuna ujumbe wowote ulioletwa na Allah kwa waja wake ila lengo lake kutafuta akhera tu, hakuna njia nyingine. Nimeleka maneno anayosema. Wewe ukisema kwamba natafuta madokta wa Kiislamu, hawa madokta kwa ajili ya hii dunia, hiyo eleka. Ukisema tunatafuta mainjinia wa Kiislamu, Tunazalisha hivi ili tutengeneze mainjinia wa Kiislamu. Ujue hawa ni kwa ajili ya nini? Dunia. Sawa? Utakavyopamba hayo unaoyapamba, ujue hayo unapambia dunia tu, na maneno haya ndio maneno ya sawa, mengine ni uongo, ni utapeli, ni udanganyifu. Mtume gani alikuja kuambia watu wajifunze mambo ya kemia, mambo ya biology? Mtume gani? Yaani wallahi ingekuwa haya mambo yana msingi na ndiyo lengo la Allah kuumba watu, angeacha mitume wake kuwatuma sema haya? Mitume wote lengo lao lilikuwa nasemaje? Ani'budullaha ma lakum min ilahin ghayru, muabuduni Allah, hamna muabudiwa mwingine kinyume cha Allah. Hivi ujumbe huu tu, hakuna jengine la kutuambia Allah. Sisi tuko duniani, tunaishi duniani. Sasa mbona tutapata tabu Waislamu watatutawala makafiri kwa utaalamu wao wa mambo ya kemikali, wakatutia masumu tukafa. Utaalamu wao wa mambo ya biology, wakalima wakapata zaidi, kwa sababu wana utaalamu wa vitu hivyo, watatutawala makafiri. Allah anasema hapana, sio lengo la kuumbwa hilo. Mitume wote wamekuja na lengo ani'budullah, ani'budullah. Sasa akitokea dai afanya dawa kinyume na lengo hili, dhalla wa adalla, amepotea yeye na atawapoteza wengine. Mimi naufungua mwanya kidogo, naufungua mwanya kidogo. Mwanya huu ni hivi: litakapothibiti lengo hili la ibada, likathibiti vizuri kwenye nyoyo za waja, wanaruhusiwa kufanya ama wengine wafanye. Likithibiti hili la ibada. Nimeeleweka vizuri? Wataka kusomea uhasibu, thibitisha kwanza kusoma ibada ya Mola wako. Umjue Mola wako, ujue majina yake, ujue sifa zake, ujue namna alivyo Mola wako, alichokukalifisha Mola wako. Baada hapo nenda kasome uhasibu. Ruksa. Lakini wewe leo unakupia vyuo vya Kiislamu, wewe Waislamu, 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 haya yote kabla ya kutengeneza dini ya Waislamu. Huo ni mchezo mchafu. Sheitani amevaa kanzu, amefuga na ndevu, na kanzu yake ipo na nusu saka. Tuelewane? Ili awapate watu ambao wanasikia sunna sunna kwa vazi hilo. Tuelewane vizuri? Akasema Allah tabaraka wa taala, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, sivyo hivyo mnavyofanya. Laiti kama mtakuja kujua ujuzi wa yaqini kabisa, ai lau ta'lamuna ma amamakum, laiti kama mngejua kilichopo mbele yenu, kinachokukabili mbele yenu baada ya kutokwa na mauti. Sijui kama elimu yako hii ya udaktari itakusaidia. Sijui, yani ungejua kilichopo mbele yako baada ya kufa, sijui kama jambo lako lolote litakusaidia. Sijui. Allah akasema laiti kama mngejua. Abdurrahman ibn Nasir Saadi anasema lau ta'lamuna ma amamakum, lau mngejua lililopo mbele yenu, ilman yasilu ila alqulubi, elimu ambayo ipo ndani ya moyo, haipo kwenye dhana dhana wala shaka shaka wala fikra fikra, ni kitu ambacho kimetoka ndani ya moyo kabisa. La, lima amamakum au lama alhaakum takathur, msingeshughulisha na kujikusanyia dunia, wala badartum ila al-a'mali saliha, hapa mngefanya haraka kuyakimbilia matendo mema, juhudi zenu zote zingekuwa katika matendo mema. Walakin adamu alilmi alhaqiqi, lakini dosari ni kutokuwa na elimu iliyothibiti yenye uhakika. Sayyarakum ila ma taraun, mmekuja kugeuzwa mkawekwa katika hali hii mnayoiona leo hapa baada ya kufa. Wazi ya ikhwani? Naam. Katika maneno ambayo wanasema ahlul ilmi katika aya hiyo, aliposema Allah kalla sawfa ta'lamun, zajarun lahum ani takathur, sivyo hivyo, hivi punde mtakuja kujua. Yani Allah anawakemea wao kutokana na kujilimbikizia dunia, watambihun ala annahum sayalamuna, na huu ni uzindushi kwamba wao watakuja kujua aqibata dhalika yaum alqiyama, aqibata dhalika yaum alqiyama, watakuja kujua mwisho hayo wanayofanya siku ya kiyama. Na pale Allah aliposema kalla law ta'lamuna ilma alyaqin, ay law ta'lamuna al-amra alladhi antum sa'iruna ilayhi, laiti kama mngejua jambo ambalo nyinyi mtakuja kudondokea kwalo, ilman yaqiniya, tena mkajua haya kwa yaqini kabisa, kailmikum ma huwa mutayaqinun indakum fi dunya, kama elimu mlionayo katika yale ambayo mnayakini nayo katika maisha ya dunia.
Miongoni mwa vitu ambavyo anayakini navyo sana mwanadamu, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mtu asiyokuwa na dini, anayakini kwamba usipojiandaa na maisha utapata tabu. Wanadamu wote wanayakini na haya. Na wasila wanaotumia sasa hivi, someni ili msiwe maskini. Tuelewana? Tayeb. Elimu inaondoa umaskini. Semeni nyinyi wasome sekula. Tukisema sisi wasema masheni. Elimu inaondoa umaskini. Mimi naomba takwimu za kielimu za dunia, watu waliosoma wote wamekuwa matajiri, au kusoma ni sababu ya utajiri. Lakini mimi nina ufahamu mwingine kinyume na huu. Mimi nasema wanaosoma ila wale waliorehemewa na Allah. Waliosoma wengi ni mafisadi. Yaani elimu hii isiyokuwa na Mungu wala mtume hii inamgeuza mtu kuwa ni mtumwa wa dunia kwa hali yoyote iwayo mbele yake. Kuua, kudhulumu, kuondoa heshima ya mtu hajali kwenye elimu hii. Tuelewana? Kwa hiyo someni ili muwe mafisadi. Hii ndio tabiri ilikuwa sahihi zaidi. Kwa sababu wengi ambao wanasoma wanadondokea huko, ila wale waliorehemewa na Allah. Nimefanya istithna, wapo waja wa Allah, wapo salama na hii, lakini sehemu kubwa. Na ndio maana wasomi wanazidi, lakini haja ya elimu inazidi kuwa kubwa zaidi. Wakati ambapo tulipotoka wasomi walikuwa wachache, daktari mmoja anatosha kijiji kizima. Usiseme kwamba sasa hivi watu wengi, hapana. Huyu daktari mmoja alikuwa anakaa kwenye kijiji hiki na anajua haja za wagonjwa. Sasa hivi daktari wa hospitali kama ni ya wilaya, kama ni ya mkoa, hapo hospitali kwenyewe haonekani, yupo kwenye part time. Tuelewana? Wengine wamekimbia kabisa nchini, na wengine wamesoma na elimu zao wametupa, washafanya ufisadi, wachukua mitaji, wapo kwenye mabiashara. Kwa nini? Kwa sababu hawalelewi kwa ajili ya kuitumikia elimu, wanalelewa kwa sababu ya kujikinga na adha za maisha kwenye elimu. Someni ili msiwe maskini. Kwa hiyo mtu anachokiangalia ni nini? Kukimbia umaskini kwenye elimu alionayo. Hili limewakumba mpaka wasomi wa dini. Hata wasomi wa dini nao wameingia kwenye mtihani huu, wanasoma ili kukimbia umaskini. Na ndio maana wakishamaliza masomo yao harudi kwenye msikiti, hata kama ni msikiti wa babake. Yuko wapi? Kwenye muasasa fulani, kwenye jumuiya fulani, kwa sababu kule kuna mshahara mwisho wa mwezi. Ama huku malipo yake akhera, huku malipo yake, wallahu almusta'an. Walamma alhaakum an dhalika al-amr al-azim, msingeshughulishwa kutokana na jambo hili zito ambalo litakuja kuwatokea baada ya kufa kwenu. Hapa Allah tabaraka wa taala akasema la tarawunna al-jahim, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamun. Hivyo hivyo laiti kama mngekuwa mnajua ilma al-yaqin, elimu ya uyaqini, la tarawunna al-jahim, mbele yenu mtakuja kuona moto wa jahim. Sawa? Kwa hakika mtakuja kuona moto kwa hizi shughuli zenu mlizonazo ambazo zinawasaulisheni akhira, mbele yenu kuna moto. Anasema al-allamatu as-Sa'di, ay la tarawunna al-qiyama. Katika tafsiri za la tarawunna al-jahim kwamba la tarawunna al-qiyama, mtaona kwanza kiyama kimesimama kutoka kwenye makaburi yenu. Mkishathibitikiwa na kiyama, fatarawuna al-jahim, hapo pia mtaona moto wa jahannam allati a'addaha Allahu lilkafirin, ambao ameuandaa Allah moto huo kwa ajili ya makafiri. Mtaona moto huo siku ya kiyama katika akhira. Thumma latarawunnaha, kisha mtauona huo moto aina alyaqin, kwa jicho lenye yaqini lisiloyumba lisiyopondoka. Kwa hakika kabisa moto ule, na hapana tena muda wa kurudi japo hatua moja nyuma kwa ajili ya kwenda kurekebisha yale ambayo umeacha hapa duniani. Anasema al-allamatu as-Sa'di, ay ru'yatun basariyya, latarawunna thumma latarawunnaha aina al-yaqin, kisha mtauona moto huo kwa jicho la yaqini. Ay ru'yatun basariyya, mtaona kwa jicho, muono wa jicho kabisa, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu pia, waraa al-mujrimuna an-nara, wale watu makafiri watauona moto, wadhannu, watayakinisha, annahum muwaqi'uha, Kwamba wao kwa hakika kabisa wanauingia moto huo, walam yajidu anha masrifa, na wala hawajapata chochote kutokana na moto huo kitakachowaepusha kutokana na moto huo. Waraa almujrimuna an-nara, hapa ndipo ambapo watu waovu watauona moto huu mbele yao. Vile vile katika aya hiyo miongoni mwa maneno wanazuoni wa tafsiri, thumma latarawunnaha aina alyaqin, ay thumma latarawunna aljahima, kisha mtauona moto wa jahannam. Arruyatu allati hiya nafsu alyaqin, muono ambao kwa hakika wenyewe ni yaqini kabisa kwa yale ambayo yapo mbele yako. Wa hiya almushahadatu waruyatu biayunikum, nako ni kushuhudia na kuangalia kwa macho moto huu hapa. Moto tayari upo mbele yetu, hatuna pa kukimbilia, hakuna cha kukifanya, yaliyofanyika tayari. Na haya ndio ambayo yanathibitisha kwamba sasa hivi kuna kuingia motoni. Tuelewana? Tayyib. Thumma latarawunnaha, thumma latusalunna, kisha mtakuja kuulizwa yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, ani naim, kutokana na neema ambazo ziliwashughulisheni hapa duniani mkaacha kukumbuka akhera. Mtakuja kuulizwa kutokana na neema hizi. Yaani hapa ndugu zangu ni hivi, si tayari watu washashughulishwa na dunia mpaka tamaki umauti huu, umeshakufa. Haikuwa kesi imeishia kwamba umekufa moto huu, hapana. Pana masuli ya hivi vyote ambavyo vimekushughulisha. Sawa. Waman nuqisha alhisab udhib, yule ambaye atajadiliwa hesabu ya matendo yake hatoki salama, bali ni sura miongoni mwa sura za fedheha na ni sura miongoni mwa sura za adhabu siku ya Kiyama, ala ruusi alkhalaiq, kuanza kutiwa matendo yako kwenye mizani. Mnafahamu kauli ya Allah, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitadhihirishwa. Siri za nini? Za matendo yenu mlioyafanya kwa viwiliwili vyenu, itawekwa wazi. Hii nayo inatosha kuwa adhabu. Lakini haya yote hayatoshi, mtaulizwa kipengele baada ya kipengele. Hili linafunga huu mlango kutafuta hivi vitu vya ziada vya dunia, linafunga mlango wa kutafuta vitu vya ziada vya dunia, kwa sababu vile ambavyo tunalazimika kwa sababu ya kuishi, tunalazimika kwa sababu ya kuabudu, hivi tutavitumia kwa sababu ya lazima hii. Kwa nini? Kwa sababu tunaogopa ziada hii tutakwenda kuulizwa. Mnaona maana yake hapo? Tukizidisha tu hizi ziada tutakwenda kuulizwa juu yake, na jawabu litakuwa vipi? Mwenye vyumba viwili, kile kinachobakia wazi analala shetani. Mwenye vipando viwili, kile ambacho hakipandi kinapanda na shetani. Tuelewana? Mwenye yani imekuja namna hiyo kwamba kile cha asili cha kutumia ndio kinachofaa. Halafu nikisoma tarajum za masahaba wa Mtume, hivi ndivyo alivyokuwa. Mtu ana nguo hii, ana nguo hii, sababu nguo ya pili atavaa shetani. Ilipokunjika dunia, wakaanza kupata dunia, Allah tabaraka wa taala akawaonya, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, haujafikia wakati kwa wale walioamini wanyenyekee nyoyo zao katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema aya hii imeshuka kwa ajili ya kutukemea masahaba pale ambapo dunia ilipofunguliwa tayari nyoyo zikaanza kufanyaje? Wao walilaumiwa, sisi wao walilaumiwa zama ambazo mifereji ya maji ya kupitisha maji kuja ndani ya nyumba hakuna, sawa? Umeme kama huu hakuna, magari ya kutembelea ya kuacha sasa tunakwenda hakuna. Wao wakalaumiwa kwa dunia iliyofunguka. Sisi leo unaweza kusema tunaadhibiwa kabisa, sio kulaumiwa tu. Wazi eh? Tayeb. Kwa hiyo katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, hili linafunga, aya hii inafunga mlango wa kutafuta ziada katika kuipamba dunia. Wazi eh? Tayeb. Anasema al-alamatu as-Sa'di, alladhi tana'amtum bihi, neema ambazo mlikuwa mnaneemeka kwazo, fi dari dunia, katika nyumba ya dunia. Hal qumtum bishukrihi, je, mlisimama katika kushukuru Allah kwa hizo neema? Wa addaitum haqqa Allahi fihi, na mkatekeleza haki ya Allah ndani yake.
Walam tasta'inu bihi ala maasihi. Hili katika mabaya ya watu ambao wenye kuneemeshwa na Allah, hakuna baya kama hili. Allah amekuneemesha, unatakiwa ushukuru, na baada ya kushukuru inatakiwa usimame katika taa ya Allah kwa isti'ana ya neema hizi. Lakini baada ya hapo mtu asimame katika kumuasi Allah, halafu wakati anafanya maasi, wasila wake ni neema alizoneemeshwa na Allah. Sura yake, walillahi almathalul a'la, sura yake umekamatwa na kidhibiti cha madawa kulevya, una bangi, sawa? Kesi inaunguruma na bangi zako umeshikisha mkononi, ukachukua puli moja ukaiwasha ukaanza kuvuta pale pale. Tayari hii kesi haijazungumzwa na wewe kidhibiti upo nacho mkononi, halafu bado utosheki na kesi hiyo, unaanza tena kuitumia ile haramu ulionayo, unaanza kuitumia mbele ya hakimu. Hiyo ni kiburi kiasi gani? Hivi kuna jeuri zaidi ya hiyo? Huyu mtu amekata tamaa na rehma ya mahakama, amekata tamaa na kesi yake, yaani ameridhia hukumu yoyote itakayotolewa. Kwa imani haifai kukata tamaa kiasi hiki. Tuelewana? Utakapokuwa una yakini hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala, Allah akakuondoa ghafla yako wakati unataka kuitumia kwenye maasi, ukazinduka, basi acha kutumia neema za Allah kwenye kumwasi Allah. Tuelewana vizuri? Anasema al-Allama Sa'di, fayan'amukum na'iman a'la minhu wa afdal, Allah akakuneemesheni neema ambazo ni bora zaidi kuliko hizi na ni nzuri zaidi kuliko hizi. Am ightarartum bihi, au nyinyi mmeghurika mmedanganyika kwa neema hizo. Walam taqumu bishukurihi, na wala hamkutaka kumshukuru Allah. Bal rubbama ista'antum bihi ala almaasi, bali inawezekana ikatokea baadhi ya wakati mkatumia neema hizi katika kumwasi Allah. Fayuaqibukum ala dhalik, Allah atakuadhibuni kwa sababu ya hili, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa yauma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, na siku ambayo watadhihirishwa wale ambao wamekufuru katika moto, watakuwa mbele ya moto, wataambiwa adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, mmekwisha kuondoa vile vizuri vyenu ambavyo mliruzukiwa katika maisha ya dunia, wastamta'tum biha, mkastarehe na hivyo, falyauma tujzauna adhaba, leo hii mtalipwa adhabu yenye kufedhehesha kwa kule kutumia kwenu vile ambavyo mmeruzukiwa duniani katika maasi ya Allah tabaraka wa taala. Tuelewana vizuri? Tayeb. Naimu dunya alladhi alhaakum anil amali lilakhirah, hizi neema za dunia ambazo zimekushughulisheni kutokana na kufanyia kazi akhira. Fayusalu anil amni, ataulizwa mwanadamu kutokana na amani. Wasiha, ataulizwa mwanadamu kutokana na afya. Walfaragh, ataulizwa mwanadamu kutokana na nafasi aliyonayo, muda usiokuwa na kazi. Wa maladha almaakul, ataulizwa na zile ladha ya vyakula anavyovila. Walmashrub, ule utamu wa vinywaji anavyovinywa. Wa an shurbil mai albaridi, ataulizwa mwanadamu kutokana na kunywa maji ya baridi. Ala dhamai, wakati ana kiu akahitaji maji ya baridi, alafu alipohitaji akapata, Allah akampa, awe Muislamu awe kafiri, au ametoka kwenye huu waasi huu, ametoka kwenye maasi, kiu imemshika, leteni maji ya baridi, akapewa akanywa. Haya yatakwenda kuulizwa. Wazi eh? Wa dhilalul masakin, mtaulizwa kutokana na vivuli vinavyowafunikeni kwenye maskani zenu mnazokaa. Wa ghairi dhalika min ni'ami, na mengineyo kinyume cha hayo katika neema mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala amekuruzukuni. Tuelewane? Tayeb. Nahitimisha mimi darasa hili kwa maneno haya yafuatayo. Kuna masahaba walikuwa matajiri na walikuwa ni wafanyabiashara. Sawa? Tayeb. Hii ni ishara kwamba kufanya biashara sio haramu wala kuwa tajiri sio kosa. Sawa? Tatizo linakuja hivi, utajiri wa Abubakari, ufanyabiashara Abubakari Siddiq radhiallahu anhu alikuwa anautumia vipi katika mambo ya taa, ili kusudi neema hizi akienda kuulizwa au ana jawabu sahihi la kumjibu Allah.
Abu Bakar Siddiq alipokuwa anapita katika viunga vya Makka akamkuta Bilal ibn Rabaha anaadhibiwa kwa sababu ya utumwa, na wameweka dau la kumnunua mtumwa huu. Akatoa pesa yake mfukoni kumnunua mtumwa yule ili kuwatoa Waislamu kwenye adha ya kuadhibiwa. Tunaelewana vizuri? Ni wangapi ambao Abubakari amewanunua katika utumwa alafu akawaacha huru? Angalia, alikuwa na ruksa ya kisheria kuwanunua alafu akakaa chini ya miliki yake. Yeye Muislamu, ina maana watakaa kwenye taa ya Allah na taa ya Mtume kwa sababu hapo chini ya Muislamu. Mamlaka hayo alikuwa nayo, lakini kwa nini Muislamu awe mtumwa? Na mimi nimeruzukiwa mali na Allah, akawanunua watumwa akawaachia huru lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Hawa ndio wafanyabiashara wa masahaba. Uthman ibn Affan Dhinuraini radhiyallahu anhu amekwenda zake kwenye msafara, kwenye biashara, akakusanya bidhaa adimu ambazo hazipo ndani ya mji wa Madina. Wasafiri waliotangulia wakaja kutoa wito Madina, jamani, ye Uthmani anaingia na msafara mzito wa biashara, msafara mzito wa biashara. Wakatoka zao kwenda kumpokea Uthmani ili wanunue wao ule mzigo waanze kusupply wao ndani ya mji wa Madina. Wakatoka wafanyabiashara maarufu wote kufika katika mipaka ya mji wa Madina na Uthmani anaingia, wakamwambia bwana, tuuzie. Akamwambia mtanipa kiasi gani? Wakataja pesa walioitaja. Uthmani akamwambia utitu ziada, nimepewa ziada. Wakapanda dau, kama mnavyojua wafanyabiashara, wakapanda dau. Walipopanda dau, Uthmani akasema utitu ziada, nimepewa ziada. Wale wafanyabiashara wakaanza kujiuliza, Madina hii au sehemu nyingine? Kwa sababu Madina hii wafanyabiashara ni sisi, hiyo ziada amekupa nani nyingine? Wakapanda dau, akasema utitu ziada, nimezidishiwa zaidi ya hiyo. Bwana, tuambie basi ni nani wafanyabiashara wengine? Kuna watu wengine wapi wamekuja humu wanafanya biashara kinyume chetu? Wakakuzidishia wafanyabiashara wanaojijua ni sisi. Ziada ile anasema hiki chakula nimekinunua kwa ajili ya kuwagaia maskini wa mji wa Madina. Nani atanilipa kama nao nilipa huyo ambaye analipa mzigo huu? Tuelewana vizuri? Akakisahalisha kile chakula kisichokuwepo mji wa Madina, na wafanyabiashara wamekuja kumkaba, akakitoa chote kwa maskini wa mji wa Madina. Tuelewana vizuri? Hao ndio wafanyabiashara. Man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna, mwenye kununua kisima cha Ruma yeye anastahili kupata pepo. Wa man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, mwenye kuandaa jeshi zito katika vita vya Tabuk yeye atapata pepo. Uthmani na mali yake, na yeye alikuwa tajiri mkubwa katika hawa ashara al-mubashirina lahum bil janna. Yeye akatumia nafasi ile, wito wa Mtume, yeye ndo akafanya vile vyote, akanunua kisima cha Ruma kwa sababu Waislamu walikuwa kwenye vita, wapo na kiu, akanunua ili wasaidie Waislamu kwenye vita bila mukabili. Sio kwamba ametoa ili atake kitu fulani, la, lillahi. Akaandaa jeshi zito la vita vya Tabuk kwa gharama za mali yake, akathibitikiwa na pepo. Biashara sio haramu, lakini wafanyabiashara ambao watakuwa wanatukuzwa na sheria ya Uislamu ni hawa ambao wametajwa kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakika hivi tunavyozungumza wapo watu kama hawa. Haiwezekani dunia ikajawa na waovu watupu wasio wema hata kidogo. Asha lillah. Wapo waja wa Allah wana mali na wapo kama hivi tunavyosema. Tuelewana vizuri? Tutaulizwa kutokana na mali, tutaulizwa kutokana na elimu, tutaulizwa kutokana na madaraka, tutaulizwa kutokana na kila neema tulionayo. Tumejiandaa namna gani kwa ajili ya kwenda kujibu maswali haya? Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Ni nani mkweli kuliko Allah katika mazungumzo? Ni nani mkweli kuliko Allah katika masimulizi? Haya ametusimulia Allah, hayana kupamba wala kuzungusha, kama yalivyo atakuwa hivyo hivyo. Mwenye yakini atanufaika nayo. Yule ambaye atakuwa anatafuta tawili nyingine, basi atatoshezwa na yale yaliyozungumzwa na Allah siku ambayo zurtumul maqabir, watu watakwenda kuzuru katika makaburi. Nadhani tumemaliza ikhwan. Naam.
Ni nataka kuulizia sehemu moja hapa kwa faida tu, kuna hikma gani katika masuala haya ya ilmu sasa hivi kwamba Waislamu 99% tunaamini kabisa kwamba urithi wa mtoto ni elimu na elimu yenyewe ni ya sekula tunayokusudia.
Naam. Naam. Kwa kuongezea hapo kwa swali, kuongezea swali kabla hujamaliza.
Hivyo
Na ndio maana misikiti yetu yote haina madaris kawia, lakini yote ina mashule ya sekondari ya Kariakoo ukitoa markazi wa Umar bin Khattab. Naam.
Tunaamini hivyo na tunajitahidi sana sasa hivi, lakini tukirudi katika tarehe tunakuta kwamba huko zamani ambapo Waislamu walikuwa na hirsi ya elimu ya dini, tunaambiwa kwamba tulikuwa na watu wataalamu wa kuitikisa dunia kuliko hao makafiri.
Naam. Naam. Tayeb.
Na sasa hivi sisi tulipofanya kweli hasa kutafuta elimu ya dunia, bado hatujawapita hao watu wa elimu ya sisi Waislamu, yani hatujawapita hao watu wa dunia, bado tuko vile vile. Tuko na hekima gani?
Tayeb.
Wakati kule tuliacha dunia tulikuwa tuko juu.
Vizuri. Sikiliza. Hatutaweza kunyanyuka na Uislamu ila kwa Uislamu. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ana maneno mazuri katika uwanja mlango huu. Lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha biha awwaluha, haitatengeneza mwisho wa umma huu ila kwa lile lililotengeneza mwanzoni mwa umma huu. Thumma ukisema kwamba utatengeneza jamii ya Kiislamu kupitia kwenye sekula, ujue utachukua miaka mingi mno isiyokuwa na idadi, kwa sababu wenye sekula yao wenyewe ambao ndio wameandaa silabasi, wameandaa mifumo ya mashule, wao wenyewe ndio wapo juu huko. Hata kama mtafikia hatua, mmepiga hatua vizuri kwenye elimu ya sekula, hamtaweza kuwapindua kwa sababu ni mfumo wa kwao. Sio eleweka vizuri? Tayeb. Cha kufanyika ni